Sasa baada ya kutembea na mume wangu umeamua kabisa kuja kunitembelea? Mwanamke, mwanamke, acha vituko. Aliyekuambia mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kuja kukutembelea ni nani? Nimekuja hapa kuja kumtafuta huyo nyang'au. Najua wewe unajua yuko wapi. Baada ya kulala na mume wa mtu na kupata mtoto, leo una ujasiri wa kuja kuniuliza maswali nyumbani kwangu? Nilidhani kwamba nyinyi mnafahamiana vizuri zaidi na kuwa mnawasiliana. Unakuja kuniuliza maswali ya upuuzi? Mwanamke, huna hata aibu. Mume wako ni mume hitajika katika taifa hili, ni mume ambaye anategemewa na watu wengi sana, lakini namna gani unavyomtia aibu? Ulishindwa kutunza ndoa yako ukaamua kuja kuingilia ya kwangu. Hicho ndicho ulichokuwa unakitaka, alafu unamuulizia mhalifu mwenzio hapa. Ei jamani, hebu mwangalieni huyu mwanamke, unaongea kama mtu ambaye aliyejeruhiwa moyo. Yule kibaka naye ni mtu wa kupenda. Mimi nina mwanaume tena mwenye pesa. Huwezi kufananisha nyumba ninayoishi na hii mnayoishi. Nilichokuja kukifata hapa ni kuweza kumwambia yule kibaka sitaki kabisa akae karibu na mwanangu, kwa sababu ameanza kumtishatisha. Mwanangu hahusiani na mtu yoyote, ni wa kwangu, nilibeba kwenye tumbo langu, hakubeba kwenye tumbo lake. Naomba umwambie hivyo tafadhali, tena isije ikajirudia. Anamtumia binti yangu message. Hebu Chiriku, tafadhali usije ukanipigia kelele katika nyumba yangu jamani. Kama huyo mwanaume mlikutana naye huko vichochoroni, mkamalizana vichochoroni, nendeni mkatafutane tena muweze kuambiana hayo maneno. Nani anayekutaka katika nyumba yangu? Huyo kibaka unayemzungumzia ndiye ambaye ulilala naye na kuweza kumpatia mtoto. Angekuwa kibaka, utamu wa mtoto usingeupata. Sikiliza nikwambie, naomba utoke katika nyumba yangu. Umenisikia vizuri? Sitaki kukuona, na wakati mwingine nisije nikakuona tena hapa, nitakuitia mwizi. Hivi jamani, wakiitwa watu wenye nyumba, watu wenye nyumba katika hii dunia, na wewe utatoka? Haka ni kakibanda tu kanakupa nafasi ya kuweza kuweka kichwa chako vizuri. Usije ukaniharibia ndoa yangu jamani, naomba tafadhali. Sitaki kukaa karibu na hii familia, familia ambayo inaonekana ya watu waliokosa nuru, watu wasiokuwa na furaha. Mtoto wangu sio wa hapa. Huyo mwanaume kama anataka mtoto akatafute mtoto mwingine. Yawezekana wewe ni mgumba, ndiyo maana alikuja kwangu kunizalisha. Ukijaribu tena kufungua mdomo wako kwa mara nyingine, nitasahau kabisa kwamba wewe ni mwanamke mwenzangu. Nitakuadhibu kiasi ambacho wewe mwenyewe utakaa uje ufikirie katika maisha yako kama mimi naweza kufanya hivyo. Huo upuuzi wako usiniletee hapa. Mimi sio mgumba, nina binti anayejitambua na kujielewa, sio huyo wa kwako. Nimesikia kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa pombe na bangi za hapa na pale. Tafadhali toka katika nyumba yangu. Wema wangu wa kukufungulia mlango naona unavuka kipimo. Jamani, siku zote ukweli unauma, na mimi sia nilichokifanya hapa ni kuongea ukweli tu mtupu. Mimi nakwenda, lakini usisahau kumwambia huyo kibaka mzoefu, mtoto wangu jamani, akae naye mbali. Ana baba yule mtoto, ana baba tena, baba tajiri, baba milionea, baba ana pesa. Hatimaye sasa umeamua kurudi, si ndio? Ulipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Nilipotea katika mazingira ya kutatanisha, ulinipoteza wewe. Darashida, sijaja hapa kwa sababu ya maneno. Nimekuja hapa kuchukua vitu vyangu na kuondoka.
Unasema umekuja kuchukua vitu vyako na kuondoka, ukaondoka kwenda wapi? Ninakurudisha kule kijijini nilikokutoa. Kule nilikokutoa ndiko unakorudi. Unataka kwenda wapi?
Wewe ni nani wa kuniuliza maswali? Baada ya kile ulichonifanyia bado una nguvu za kuniuliza maswali? Ulipoteza jukumu hilo Darashida kitambo kirefu. Nilikuheshimu, nikajua kwamba niko na dada yangu, lakini kumbe ni mtu ambaye ana roho mbaya, mtu ambaye anaweza kumuua mtu kwa sababu ya mwanaume. Huyo ni mtu mbaya, unaweza kunidhuru muda na wakati wowote. Darashida, huna chochote cha kuweza kuniambia kwa sasa. Nilichokuja kukifata hapa ni nguo zangu na sio kitu kingine, na sitaki mdomo wako uweze kunyanyuka juu yangu.
Mtoto, moto unaoutaka utakuwa ni mkubwa sana, utakuunguza, hutowezana nao, kwa sababu sitokuacha hivi. Unataka kwenda wapi? Unafikiri sijui kwamba uko kwa Daudi? Unawezaje kukaa kwa Daudi? Daudi alikuwa ni mume wa dada yako. Ulifurahia sana nilipoachwa, eh? Unafikiri nitakuacha uwe na amani? Andora, wewe ni lazima urudi kule nilikokutoa kijijini, ukakae kule kama ulivyotoka, sio unakuja na kuparamia mabwana wa watu, na hapa hautoondoka.
Nadhani hunijui vizuri Darashida. Nikishafanya maamuzi, nimeongea vya kutosha. Katika nyumba unayokaa nilipangiwa na Daudi. Ulipoteza hiyo nguvu ya kuwa na Daudi kitambo kirefu. Sio mimi niliyekukataa, ni Daudi.
Daudi kunisaidia haimaanishi kwamba wewe ndo unirudishe kijijini. Mimi sio kifuko cha nyanya ambazo unaweza kununua kwa mama muuza hapo na kuzipeleka unapotaka. Mimi ni binadamu. Hapa unapokaa pia ni kwangu. Na ngoja nikwambie, kodi inakaribia kuisha. Jipange kulipa kodi.
Sasa nikuone ukinyanyua mguu wako hapa na kuondoka kwenda kwa Daudi, utajua mimi ambaye nilikuleta katika huu mji ni nani katika maisha yako. Nitachakaza hiyo pua yako, nikate kidevu chako, niwambe sikio lako, alafu hizo nywele zianguke chini, nione kama huyo Daudi atakuangalia mara mbili.
Maneno ndo kitu ulichojaliwa, na mimi siongei kwa maneno, naongea kwa vitendo. Jaribu kushika hata unywele wangu, nitakuonyesha kwamba mimi sio Andora yule mdogo wako tena. Ni mtu mzima ninayejielewa.
Ah, mzee wangu nakwambia pale pale kazini napigana vita, nakwambia kuna panya wa kutosha mzee wangu, panya na wasuuza.
Ina maana mnafanya kazi na panya katika hilo ofisi lote hilo, mnafanya kazi na panya? Eh, mimi nikajua mnafanya kazi na binadamu. Huyo mwanamke atakuwa ni mwanamke wa ajabu.
Ah, mzee wangu jamani, we mzee wangu una vituko jamani. Panya gani tena mzee? Wale wafanya kazi wa pale ndio nawaita panya kwa sababu wananisumbua.
Sasa wewe Mohana, ulijuaje mimi baba yako ningejua kwamba hao ni wafanyakazi wenzako unaozungumzia? Hebu niambie ni nini kinachoendelea huko? Sije ukakuta unafanya mambo ya ajabu ajabu. Unamjua kaka yako akija hapa, namna anavyojua kuvuta ule mdomo na kukasirika, eh? Sije ukafanya vitu huko akaja akafukuzwa, ugali ukawa mdogo, kwa sababu kaka yako hapo alipo, yaani ni kama vile anaemea kwenye mkate, akiwekewa maji kidogo tu anasinyaa.
Ah, babangu sasa hivi umeshakuwa mjini mjini, inabidi maneno kidogo ya mjini uyajue. Watu watakuja kukusema hapo, babangu wewe unatoa macho tu. Ah, tuachane na hayo. Mimi siwezi kumharibia sijui kitu gani. Yaani ule mwanamke alivyokufa kwa kaka Nestor, siwezi kumharibia kitu chochote Nestor. Anampenda Nestor jamani, ule mwanamke anampa makando kando, nakwambia tukikaa pale mara mapenzi, mara wamepita wameshikana mkono, mara wameshikana vichwa. Yaani yatima wa mapenzi tunaumia jamani, tunaumia baba. We hujui tu. Mimi nashangaa umeliacha penzi lako limeenda kijijini, we uko mjini huku unatanga tanga.
We mtoto, hebu kuwa na adabu. Unamwambiaje baba yako kwamba anatangatanga? Yaani unaniona kama mimi sistahili kuwepo hapa mjini? Mohana, chunga maneno yako unayoniambia we mtoto. Ah, nimeshasema huku mjini mimi siondoki. Najua kabisa mnataka mimi nirudi kijijini. Kama mama yako aliamua mwenyewe kwenda kurudi kijijini, maana yake ni kwamba yeye amependa kijijini. Mimi sijapenda kijijini. Nimekuwa kijijini, nizeekee kijijini. Ina maana mimi nisiweze kuona hata nuru ya mjini, nikae tu kijijini huko.
Ah, babangu umekasirika sana. Babangu umejaa upepo sana. Mimi nakuelewa babangu. Najua utamu wa mjini. Hata mimi nilivyokuja mjini mara kwanza sikutaka kurudi kijijini. Lakini baba, wewe unaona ni sawa kabisa kumwacha mama kule kijijini mwenyewe? Eh, baba jamani, muone huruma yule mwanamke. Anateseka yule mwanamke. Anatanga na njia huku na kule. Eh, baba, mimi sijasema kwa ubaya. Mimi nimeongea tu. Yaani ni maneno tu yananitoka, unanijua tena mimi maneno nimemeza kamusi.
Tena nasema usiwahi tena kuniambia namna hiyo. Mimi simlazimishi mtu wa kwenda kijijini. Yeye mwenyewe amesema anapenda shida, na mimi nikakae hapo kwamba napenda shida. Mimi sipendi shida. Nimeshaangukwa na vumbi, nimeangukwa na vumbi. Sasa hivi nimepata hata muda wa kujisafisha. Huu ni muda mzuri. Sasa usije ukaniambia sijui baba, mama, sijui nini. Sitaki kusikia hizo habari. Nimeona na Nestor naye ananiambia baba, unafikiria kurudi nyumbani? Mimi sifikiri kurudi huko kijijini. Sina kitu chochote nilichokiacha, sina mifugo.
Ah, ishakuwa balaa tena nakwambia, kitumbua kishaingia mchanga. Baba tena ndo kakasirika, makasiriko 150 kidogo. Basi niseme nini baba yangu? Pole baba kama nimekukwaza. Pole baba kama nimebonyeza button mbaya. Baba. Haya mwenzangu, leo tunakula nini?
Hayo sasa ndio maneno. Hapo ndipo umeanza kuongea. Mimi nataka kula chakula kizuri, tena ikiwezekana unipeleke hapo hotelini nikale kama watu wengine wanavyokula. Nataka niweze kupata na mvinyo. Koo limekauka, liko kavu kabisa.
Kwani baba una shilingi ngapi? Maanake vitu unavyovisema babangu, mi sina hela hapa. Ninachoweza kuchemsha viazi, tena viazi vitamu tule.
Tunywe na chai tulale.
Hivi Mohana, unataka kunipikia viazi vininyonge? Unataka viazi vininyonge? Yaani mimi niwakula hivyo viazi kila wakati tunakula wewe maviazi matamu manumbu manumbu mpaka yanataka kunikaba koromeo. Acha ubaili. Kuna pesa wewe unazo na Nestor anakupa pesa za kunitunza. Toa hilo fungu. Yaani watoto wa siku hizi hamna adabu. Unamcheka baba yako.
Shangazi, sijui kuna nini kinachoendelea. Yaani baba jana kampiga mama Sia.
Sindi mwenzangu, huku nyumbani kuna vituko vingi, na kakangu huku anakoelekea sijui hata ni wapi. Alikuwa hajazoea kabisa kunyosha mkono wake na kumpiga mwanamke. Sikatai Sia wakati mwingine anaweza akawa mwenda wazimu, lakini sio vizuri yeye kumpiga mwanamke kiasi kile. Mi mwenyewe sielewi. Nilikuwa nasubiri kwanza waweze kutulia, ndipo mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hebu tusubiri baba yako aweze kutulia, tumuulize kulikoni, lakini najua Sia atakuwa amemuzi kwenye kiasi ambacho ameshindwa kuvumilia.
Anti, mimi na wewe sote tulisikia. Ulisikia dada alivyokuwa anamwambia mami? Ni kwamba anataka kukutana na babake Rian. Ni kwamba kumbe babake Rian yupo. Anti, ina maana mama atakuwa anamficha babake Rian muda wote huo? Hii itakuwa ni balaa.
Mwanangu, unamjua yule mwanamke haishiwi na vituko kila siku, unamjua kabisa, na kila wakati huwa anafanya vitu vyake bila yeye mwenyewe kufikiria. Mwache mabomu yamlipukie, lakini bado hakustahili kupigwa. Hicho ndo kitu ambacho naweza kukisema. Alafu kitu kingine ni kwamba huyu mama yako na huyu Rian inabidi waende kwa baba yao huyo wakatambulishane vizuri. Yawezekana huyu mtoto ana mizimu ya kwao huko.
Lakini anti, huu si wakati wa mafarakano. Sidhani kama anatakiwa kwenda sasa hivi. Tuna harusi ya kaka Robert ambayo inakaribia hapo karibuni. Hatutakiwi kugombana. Tunatakiwa tukae karibu na kuweza kulifanya hili swala kaka Robert aweze kujisikia kwamba naye ni mwana familia ambaye anapendwa na kila mtu. Sasa hivi mambo yanavyoendelea, hali inakuwa inazidi kuwa ngumu. Anti, waongea bana na baba. Mi naogopa kuongea naye akiwa na hasira. Anakuwaga mkali.
Ni kweli si ndicho unachokizungumza, lakini pia mimi siwezi kuongea na kaka sasa hivi. Unamjua baba yako akiwa na hasira, hakuna mtu yoyote anayeweza kumshauri chochote. Tumwache kwanza aweze kutuliza akili yake, na kisha basi tunaweza kuzungumza naye na kuweza kumwomba kwamba aweze kufanya kitu chochote, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya hivyo. Umesikia? Mimi nitaongea naye, lakini sio muda huu. Najua ya kwamba unatamani niweze kusahihisha haya mambo, lakini sio wakati huu.
Yaani mama Sia anavyofanya, utasema sio harusi ya mwanaye. Kaka Robert alivyokuwa mtu mwema, anavyotuunganisha watu wote, anatufanya tuwe na upendo. Anyway, shangazi, vipi umeshaenda kujaribu nguo yako? Kwa sababu mimi ya kwangu haikukaa vizuri, nimemwomba aweze kuirudia tena.
Usijali malkia wangu, utapendeza na siku hiyo utakuwa nadhifu na wakuvutia kweli. Nitakwenda baadaye kwenda kujaribu. Hivi mama, huyu mwanamke mwenye milonjo mirefu anafikiria nini kuja hapa na kuanza kutukana? Mimi nimevaa uchi. Yaani sitaki kelele kabisa Mansuni, sitaki unipigie kelele, nimeshachoka. Kila mtu anakuja na kunichanganya tu kichwa changu. Hata ukiamua utembee matako uchi, matako nje, na wala hata sitohangaika. Sitaki kabisa kelele. Oh mama, sijui nimevaa hivi, mama nimevaa hivi. Wewe kama unaona umevaa nguo, vaa hizo nguo zako. Mtu asije akanipangia masharti. Huyu mwanamke ni mwanamke mbaya sana. Yaani ametoka huko alikotoka kuja kuharibu sherehe, kuja kuhudhuria sherehe badala ya kuharibu. Mama, mimi siongelee swala la sherehe kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi kuacha kuhudhuria sherehe, lakini anawezaje kunitusi kwamba mimi sijavaa nguo? Mama, mimi sijapenda kabisa. Yaani anataka kuja kuniletea ujanja ujanja. He jamani, ananiona kama vile yani mimi ni mwenda wazimu, natembea uchi. Sipendi tena, sija akanichanganya kabisa. Mimi nimevaa nguo zangu na ninapendeza kabisa. Mansur, usinipigie kelele. Mkiamua mjinyonge kwenye hiyo sherehe, mkiamua mwingie kwenye chupa hata za pombe, wala hata sijali. Nimeshasema sitokwenda kwenye sherehe na mtu yeyote asiniulize masuala ya sherehe.
Kwa sababu sitaki kusikia hapa kelele. Na kama kuna mtu ambaye anataka kwenda kwenye hiyo sherehe, ng'ata. Sitaki shida hata kidogo. Sitaki upumbavu. Sitaki mtu aanze kunisumbua hapa na pale hata dakika moja. Sitaki, niache. Lakini mama, huyu dada yako nitamkata kiramba chuka. Yaani anikute tena kwenye sherehe huko, aniambia upuuzi, nakwambia atanitambua. Hawezi tu kuniambia mambo ya ujinga ujinga. Ha? Yaani anafikiri kwamba yeye ni nani? Anafikiri yeye ni bosi wa nani? Mwenyewe kwanza amepauka, ni mzee wa zamani. Yeye anaelewa nini kuhusiana na usasa? Anaelewa nini kuhusiana na watu kuvaa mavazi mazuri, nadhifu ya kupendeza? Hana chochote anachokielewa. Alafu anakuja kunipigia kelele hapa. Jordan, naomba kuongea na wewe. Jamani Jordan, kiukweli nilikutusi sana mara ya mwisho, lakini nataka nikwambie kwamba mimi nakupenda na nataka kuuliza nafasi yangu bado ipo, kwa sababu hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kuishi naye zaidi yako.
Ushankataa weye, wasema mimi unitaki, na wasema kabisa utaki hata nikukaribie. Mimi nishapetiwa na mtu na sasa hivi niko na mtu, kwa hiyo mimi siwezi kuwa na wewe. Wewe wasema kwamba wataka matajiri, mie sio tajiri, nanuka vumba, nanuka samaki, nanuka dagaa, nanuka kila kitu cha baharini mie. Sasa vipi tena, mbona warudi wakati shughuli yangu yote ishakwisha? Sikiliza nikwambie, nenda katafute bwana huyo tajiri atakayekupenda, atakuhusudu na kukupatia mapenzi. Mie tena sipo.
Jordan, unawezaje kufanya mambo kama hayo? Hebu kumbuka penzi langu ambalo nilikuwa nakupatia lilikuwa la moto, eh? Jordan, najua kwamba nimekujibu vibaya na nilikuongelesha vibaya. Unajua Jordan, ngoja niseme kitu kimoja. Kiukweli, mimi sikufikiria kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. Hebu naomba nisamehe. Kumbuka namna ambavyo tulivyopendana. Kumbuka namna ambavyo tulivyokuwa na ukaribu. Kumbuka mapenzi nilivyokuwa nakupatia. Nisamehe basi.
Mimi sikatai, penzi uliokuwa unanipatia lilikuwa la moto, lakini huo moto wenyewe kisha ukaniunguza. Mambo yakawa mengi jamani, mimi kila kitu kukawa tafrani. Nikitaka kukaa kwa kutulia, basi hakuna kitu kinacho utulivu, natukanwa, naambiwa hivi, naambiwa vile. Basi shughuli ilikuwa ngumu, eh? Nikashindwa, maisha yakanishinda. Nikaamua tu kujiyeyusha, nikaamua tu kuendelea na watu ambao watanipenda mie, lakini weye wanzarau mie, sitaki mie, nishapata wa kwangu ambaye ananipenda kwa dhati, twafanana.
Unasahau haraka sana. Unasahau haraka. Yaani kabisa, yani unashindwa kabisa hata kuweza kukumbuka yale yote tuliyopitia. Unasahau kabisa kuweza kunisikiliza kwa kile ambacho tulichopitia. Hii sio sawa kabisa. Tafadhali Jordan, mimi nakuhitaji bwana. Huko nje ni kugumu, watu wana watu wao. Nimechoka kukaa mwenyewe, nimechoka kuwa yatima wa mapenzi Jordan.
Mie sikatai, wewe mwanamke nzuri, kila mwanaume anayekuona basi atetemeshwa. Basi ngoja nikuambie kitu kimoja, wewe nenda, umenisikia? Wewe nenda, mie nishapata mwenzangu na siwezi kumwacha leo wala kesho. Wamkuta kibinti fulani kalikuwa hapa, hako ni kapenzi kangu, na mimi nimeridhika kuwa naye, nampenda kwa dhati na mapenzi yangu yote hadi moyo wangu wote nimemtolea. Hapa unaponiona mimi sipumui, sihemi, sili kwa sababu yake. Mjomba, kitu unachokifanya ni kitu kizuri. Mjomba, sijawahi kuvaa suti kama ile. Siku hiyo nitapendeza, nitaonekana ni mtu ambaye ninavutia sana, nitaonekana ni mtu ambaye ninapendeza. Mjomba, kusema la ukweli, umenifurahisha sana mjomba. Una moyo mzuri, sio kama mama yako. Umetununulia wajomba zako wote vitu vizuri vya kupendeza. Mjomba, ninachotaka tu ni hii siku iweze kupita, kwa sababu naona tu kwamba inaendelea kunifanya kichwa mpaka kinaniuma. Mjomba, mimi niseme la ukweli ni kwamba natamani kama nikamchukue tu huyo mke wangu niweze kuishi naye. Tayari vitu vimeshakuwa vingi sana, huku huyu anasema hivi, huyu anasema kile, eh? Ninachotaka tu niweze kufurahi hiyo siku, wajomba zangu muweze kuwepo pale, kwa sababu ni watu ambao mnanisupport. Hicho ndo ninachokitaka. Najua mjomba, naelewa mjomba, Yale yote unayopitia, lakini mimi nataka nikuambie kwamba usivunjike moyo, tuko pamoja na wewe na tunajitahidi vile ambavyo inavyowezekana kuhakikisha kwamba unakuwa na furaha hiyo siku. Mwanamke uliyempata ni mzuri, baba yako mwenyewe pia anakupeleka vile ambavyo inavyotakiwa. Mimi niseme tu hivyo. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hizi mbwembwe na ekaeka za mama yako. Yaani mjomba, unajua kuna wakati mwingine najiuliza kwa nini mama anafanya vituko vya namna hiyo. Yaani mama anawafukuza watu ambao wanakuja pale kwa ajili ya kuja kunisaidia mimi. Mama yangu amenisikitisha sana. Hata kama hataki nimuoe yule mwanamke, lakini yule mwanamke ndiye chaguo langu, ndiye mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yake, na ndo mwanamke ambaye naenda kuishi naye. Huyo mwanamke ambaye anamdharau sasa hivi, ipo siku atakuja kumheshimu. Mama yangu bwana. Mjomba, mama yako asikusumbue akili. Sisi tuko na wewe kidete na tutahakikisha kila kitu kinakwenda kufanikiwa.